Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel ya Mikono ya Kristo, Mungu akubariki sana kwa moyo huo wa kuendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo hapa YouTube, lakini hata wale ambao mnafuatilia mafundisho kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok, Mungu awabariki sana. Hata wale wengine ambao mnaingia kwenye channel yangu ya private ya Facebook vile vile, Mungu awabariki sana kwa kuwa ninaona maoni yenu, ninaona watu wanabarikiwa, watu wanapata neno hata kupitia mafundisho tunayotuma sehemu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia mafundisho, hata wale ambao mpo nje ya nchi, Mungu awabariki sana. Tunatambua uwepo wenu, tunatambua ushirika wenu, tunatambua ya kwamba mnafuatilia. Wengine tunawasiliana kwenye simu. Mungu awabariki sana popote ulipo, Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu hii ya Mikono ya Kristo. Leo nataka nizungumze na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihangaika sana na maombi na maombezi, wanahangaika na kumtafuta Yesu, wanahangaika sana na mambo ya kidunia, wanaona kama Yesu amewaacha hivi. Wanatamani kuona Mungu anawabariki kwa viwango fulani, lakini wanaona vile viwango havifikii. Sasa leo nitaongea kwa namna moja ambayo natumaini kwamba utakuwa utanielewa kupitia haya ambayo nakwenda kukufundisha. Na somo hili limebeba kichwa chake kinachosema ili umuone Yesu maishani mwako, fuata hatua hizi ambazo ninakueleza. Kwa hiyo ukitaka kumuona Yesu, ukitaka kumuona Yesu, ukitaka kuona matunda ya Yesu, ukitaka kuona miujiza ambayo Yesu anatenda kwa watu, kama unavyowasikia watu wengine. Nafikiri umesikia watu wengi sana kwamba Mungu amewatendea, Bwana amenitendea, kwa hakika nimemuona Mungu, kwa hakika nimeona uso wa Bwana, kwa hakika maisha yangu Mungu amenipendelea. Umesikia watu wa namna hiyo, eh? Kuna hatua fulani utakuwa uzifuate, mpendwa. Hizo ndizo ambazo nataka tuzungumze siku hii ya leo. Watu wengi mmempokea Kristo, watu wengi mmekiri ya kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha. Watu wengi sana mmepata maombi, semina mbalimbali, yani mnaona kabisa mpo katika njia iliyo sahihi. Lakini kuna kitu fulani nataka nikuambie leo ambacho kitakusaidia. Pengine hicho ndio kikwazo cha maisha yako kutokuwa sawasawa, ndio kikwazo cha kuona kama Yesu hatendi, ndio kikwazo cha kuona labda kuna vitu vinafanyika alafu havifikii katika kile kiwango ambacho wewe ungetarajia. Ndio. Sasa nataka niongee nawe kwa mambo machache machache. Yesu pamoja na kumpokea, pamoja na kulisikia neno, pamoja na kukubali wokovu, pamoja na kukiri ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi, na imani yote ambayo tunaiamini kwa Yesu, kwenye utekelezaji ndio kwenye tatizo. Na hasa nyakati tulizonazo, utekelezaji wa kumpokea Yesu ndio tatizo. Ndio maana hapa nikasema fuata hatua hizi. Umempokea Yesu sawa, umebarikiwa sawa, lakini unaona kwamba mambo hayaendi vile ambavyo ulitegemea. Umekiri ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi sawa, Yesu yu ndani yako sawa. Kuna hatua usipozifuata vitu haviwezi kwenda sawa sawa. Unapompokea Yesu, kwanza utambue ya kwamba unakiri kwamba umemkataa shetani. Yaani ni usajili mpya. Unapoenda kwa Yesu, maana yake unakubali kusajiliwa njia ya wokovu. Na unapotaka kusajiliwa kwenye njia ya wokovu, maana yake unaikataa ile njia ambayo siyo ya wokovu. Hapa naomba tuwe sawa sawa. Naomba tuelewane vizuri kabisa hapa. Unapompokea Yesu, maana yake umekubali njia ya wokovu, njia ya uzima. Yaani wewe umepokea wokovu. Na kama unapokea wokovu, tafsiri yake rahisi kabisa ni kwamba umeukataa uovu, umekataa njia ya giza, umekataa njia ya upotovu. Kwa kuna vitu viwili ambavyo vinatokea. Unakataa usajili wa shetani, unaukubali usajili wa Yesu. Na hiki ndicho Yesu amekuja hapa duniani, alikuja kufanya kitu cha namna hii. Alikuja kututoa kwenye ule usajili usiofaa, kutuingiza kwenye usajili unaofaa. Lugha rahisi kabisa.
Haiwezekani kwa namna yoyote ile ukasajiliwa sehemu mbili tofauti. Yaani hauwezi ukawa na uraia wa pande mbili. Haiwezekani. Lazima uchague, unataka wokovu ama unamtaka shetani na mambo yake. Sasa hapa ndio kwenye changamoto, na hapa ndipo Yesu anasisitiza tuwe huru. Hawa wana wa Ibrahimu, Yesu wakati anawaambia atawaweka huru, wakasema sisi hatujawahi kuwa watumwa. Unasemaje sisi tutatuweka huru? Na wewe pengine unasema Yesu anasema anataka kukuweka huru, unasema na mimi sijawahi kuwa mtumwa. Kwa nini Yesu aniweke huru? Mtu yoyote anayetenda dhambi, huyo ni mtumwa wa dhambi. Ukisha kuwa mtumwa wa dhambi, maanake ni mtumwa wa shetani. Hiyo huwezi kukwepa. Na huo ndio utumwa ambao Yesu anaukataa. Anataka tusiwe watumwa, tuwe huru, na tuwe huru kweli kweli. Hapo utanielewa tu, tutakwenda hivi, utanielewa kidogo kidogo. Unapompokea Yesu, lazima ukubali maelekezo ambayo Yesu anaelekeza wewe uyafuate katika maisha yako. Umemkataa shetani kwa maana umekataa kila kinachomuhusu shetani. Hapa ni ugonjwa mkubwa sana. Watu wengi wanamkataa shetani, lakini vinavyomuhusu shetani bado wanavyo. Huwezi kusema mimi sitaki uchawi, hali ya kuwa vitu vya kichawi viko ndani yako, viko nyumbani kwako. Huwezi ukasema mimi sina mahusiano yoyote na mtu huyu, wakati mali zake unazo ndani kwako. Huwezi ukasema nimeachana na huyu mtu ni muovu, wakati una vitu vyake ndani ya nyumba yako. Huwezi kwenda kwa mtumishi ukaomba akuombee uvunje madhabahu za kwenu, unakataa madhabahu za ukoo, unakataa madhabahu za familia, wakati vitu vya ukoo viko ndani ya nyumba yako ama unavihudumia. Sasa ikiwa unampokea Yesu, ikiwa unafuata yale maelekezo ya Yesu, ukiwa unafuata kupitia watumishi wake vile vyote ambavyo Yesu anataka uvitende, uvifuate, uishi, lakini ndani yako una vitu vya shetani, wewe bado kuna kitu hujaelewa. Sasa vitu vya shetani ama vitu vya ulimwengu wa giza ni vingi sana. Watu wengi wanafikiri labda kuwa na vibuyu vya kiganga. Watu wengi mnafikiri labda kuwa na hirizi. Watu wengi mnafikiri labda kuwa na tunguli. Mnafikiri vitu vya namna hiyo labda ukiwa navyo basi wewe ndio unamtumikia shetani. La hasha. Shetani ana mambo mengi sana. Nitakupa mfano. Umempokea Kristo Yesu. Unapenda Injili, unapenda na nyimbo za Injili, zinakupa faraja, zinakupa tumaini, zinakufanya uione njia ya uzima. Sasa kwenye flash yako umeweka nyimbo za Injili za kumsifu Mungu. Zinaimba nyimbo 5, 6, 7, 10. Nyimbo ya 11 ya duniani. Alafu nyimbo yenyewe inatukana. Nyimbo nyingi za duniani zina matusi. Si tunazisikia? Sasa hapo ukishaona unamiliki nyimbo ama wimbo hata kama ni mmoja ambao ndani yake wewe unakufurahisha lakini wanatukana, lakini unafurahisha, unaumiliki ule wimbo kwenye simu yako, kwenye flash yako, kwenye TV yako, unaangalia watu wakiwa wanacheza nusu utupu, we bado hujaelewa jambo. Yesu hachanganywi na chochote. Unapochagua kumfuata Yesu, acha dunia. Unapochagua dunia, muache Yesu. Itakufaa nini ukiipata dunia nzima ukakosa uzima wa milele? Ni heri ukose vyote vya duniani upate uzima wa milele. Neno la Mungu linasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hapa msisitizo ni kwamba Ya duniani ni ya duniani na ya Mungu ni ya Mungu. Na ukitaka kuyafanya au kuyafuata ya duniani, hakikisha yana mlengo ambao sio chukizo mbele ya Mungu. Hilo zingatia. Sasa shida kubwa ni kwamba watu wanaenda kwenye wokovu, watu wanamsifu Mungu, watu wanafurahia Injili, wanafurahia neno la Mungu, lakini wana vitu vya shetani ambavyo wanaviona kwamba ni vya kawaida. Ukishakaa hapo tu, we tayari unamchanganya Yesu. Na Yesu anasema yeye hataki mchanganyo. Anataka watu ambao wanaifuata kweli kweli tu. Ukiwa vuguvugu, neno la Mungu linasema wazi kabisa kwamba Yesu atakutapika. Yaani ukisema Bwana kwenye ufalme wa giza nipo kidogo, kwa Mungu nipo sana, anasema hiyo ni vuguvugu, nitakutapika. Sasa watu wengi ambao wanaotafuta ufalme wa Mungu, watu wengi ambao wanatafuta wokovu, watu wengi ambao wanatafuta kuyaona matendo makubwa ya Mungu, hapa ndipo wanapokosea. Na wakishakosea hapa ndipo wanaangukia kwenda kununua nguvu. Kwamba wanafikiri mimi nitaendelea kusikiliza nyimbo zangu za matusi, nitaendelea kutazama video zangu za nusu uchi, nitaendelea kusikiliza nyimbo za Injili, nitaendelea kufanya vitu visivyofaa, nikichukua vitu nilivyonunua vitanisaidia kuniinua. Ni kweli, kwa sababu ni nguvu za giza, na shetani yeye haoni shida sana ukiwa na mchanganyo mchanganyo, ili mradi yeye awe amekuteka, kwa sababu kitendo cha kuchanganya tu we ni mateka tayari. Yaani kitendo cha kutumia vitu ambavyo havimpendezi Mungu, we tayari ni mateka. Kwa hiyo shetani hata ukisema kwa jina la Yesu anajua unajisumbua. Wewe unasema kwa jina la Yesu lakini una vitu vyangu hapo. Sasa hiyo ndio nguvu ambayo shetani anatumia. Ndio mlango ambao shetani anakupiga nao. Ndio mlango ambao anatumia kukugaragaza. Unaona mambo yaendi, kumbe wewe umefungua mlango. Yaani milango ipo wazi. Yaani shetani akikutafuta, miliki yangu hii hapa. Hawezi kusema amenikataa wakati nyimbo zangu anazo. Sasa ukianza kuona kwamba nyimbo tu au wimbo tu, maana nyimbo nyingi, wimbo mmoja. Wimbo huo huo unatosha sana shetani kusema kile ni cha kwangu, kile ni miliki yangu. Sasa unakuta mtu anapanda hata madhabahuni. Mfano mdogo, watumishi wengi wamekuwa wakiongea kwa habari ya mavazi, wengi sana. Sema mavazi haya hayawafai wanawake, hayawafai wasichana, mavazi haya ni ya kiume. Wewe unaleta siasa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina mambo mawili tu. Yes, no. Kiswahili tunasema ndio, hapana. Hakuna maelezo. Namkataa shetani, namkataa. Unapenda Mungu, nampenda. Hakuna kusema namkataa shetani, ndio namkataa, lakini hakuna lakini. Na fahari zake zote, jibu ni moja tu, nakubali au nakataa. Mungu anasema mjibu ndio au hapana. Ikizidi hapo itakuwa udanganyifu. Kwa hiyo kisha ambiwa haya ni mavazi ya kiume, hayastahili kuvaa wanawake. Ukiyavaa tayari wewe una maunganisho tayari. Yaani wewe una vitu viwili tofauti. Yesu anasema hiki kisifanyike, wewe unafanya, alafu nataka kumwambia Yesu unayo maelezo. Yesu hahitaji maelezo yako. Yeye amekuambia tu usifanye. Na ukitaka kujua kwamba hii usifanye, hebu fanya kwa watu wote. Nimekuwa nikijaribu kufundishaga mara nyingi, nasema wewe mfano unavaa suruali. Unakuta mtu anavaa suruali. Nitakupa mfano mdogo. Tunaenda kwenye makongamano, tunaenda kwenye mikesha, mikesha kabisa ya neno la Mungu, tunaenda kufurahia. Unakuta mtu amekuja pale amevaa suruali. Akikaribia eneo la kongamano anajifunga kanga. Kwa nini? Kama vazi lako ni halali, kwa nini unajifunga kanga? Na anayo kanga kwenye begi, sio kama anaazima, anayo, anatembea nayo. Akifika mahali fulani akiona hapa siwezi kutembea na hii suruali yangu, anajifunga kanga. Mbona wanaume wakivaa suruali hakuna mahali kokote anaenda kuazima kanga wajifunge? Sasa kuna vitu dhamiri yako tu inaweza kukwambia, wala sio lazima mtu akwambie. Ukiona dhamiri na kushtaki, maana yake hicho kitu kina tatizo, kina hitilafu, kinapaswa kurekebishwa. Sio lazima kila mtu akwambie. Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe. Kwa hiyo hiyo tayari ni hulka ya kishetani, ama ni hulka ya nguvu za giza, ni hulka ambayo itakutesa.
Huku unaona sawa, ndio maana unafunga kanga, ngoja niende pale nikacheze kwa Yesu, nikamfurahie Yesu. Ukitoka umefungua kanga umeondoka. Kumbuka ulienda kwa Yesu umefunga kanga. Sasa Yesu anaangalia vyote, kanga yako, suruali yako. Sasa kwa nini umevaa suruali? Huko ni kujiunganisha na pande mbili. Somo langu sio suruali, mambo yako mengi sana. Wapo watu mnajibadilisha nywele rangi, lakini Mungu anakataza. Anasema hivi, usiape kwa kichwa chako, kwa maana hauwezi kubadilisha unywele wako hata mmoja kuwa mweusi au kuwa mweupe. Sasa kama Mungu akisema huwezi kubadilisha unywele hata mmoja kuwa mweusi au mweupe, nini kinakusababisha unachukua piko unapaka? Nini kinakusababisha kujibadilisha? Kwa hiyo ukiona unafanya kitu ambacho ni kinyume cha Mungu, hata kama unakiona ni kidogo, huo ndio mlango pekee ambao shetani anatumia. Ndio mlango pekee ambao shetani anatumia kukuadhibu. Ndio mlango pekee ambao shetani anasema nitakuumiza hapo hapo. Unakuta unaomba vitu vinafanikiwa wakati ule ule, ukitoka eneo la maombi kuna vitu vinakwama. Nini? Kuna kitu hakipo sawa. Shetani anasema unanifukuza, lakini cha kwangu mimi nakifuata kwako, cha kwangu. Iko kilichomo ndani yako unachokitumia ni cha kwangu. Kwa hiyo unanifukuzaje wakati wewe una kitu changu? Malaika wakiangalia wanaokusaidia, malaika walinzi, wanasema ni kweli shetani ana kitu chake hapa. Kwa sasa tunamfukuzaje shetani wakati wewe ambao unataka ulinzi wa kimungu una kitu cha shetani? Mchanganyo. Sasa hii ndio inafanya watu wengi hawamuoni Yesu katika viwango vile vikubwa. Lazima ukienda kwa Yesu uende kwa imani yako iliyotimilifu, na uende ukijua kabisa anaifuata njia ya kweli ambayo itanifanya niuone ule uzima, nione ule wokovu, yani ni ile manifestation, yani udhihirisho ule uonekane kabisa. Udhihirisho wa Yesu uonekane. Watu wengi ukiwauliza leo hawaoni udhihirisho wa Yesu. Wanaona maombi, wamezoea kuombewa, mapepo yanalipuka. Sikiliza mpendwa, kulipuka pepo sio ishara ya kupona. Kulipuka pepo ni ishara ya ugonjwa. Ni kama madaktari wanavyokuambia kichwa kuuma sio ugonjwa, bali kichwa kuuma ni ishara ya ugonjwa. Sasa unaona umeombea mapepo yamelipuka, unasema umepona. Yakishalipuka nini kinafuata? Yule pepo aliingia ndani akiwa anafanya nini? Kama alifunga uzazi upate mtoto, hapo umepona. Kama alisababisha wewe uolewe ukaolewe, hapo umepona. Kama alikufunga kazi huyo pepo upate kazi, hapo umepona. Kwa hiyo ukisema umeombea pepo amelipuka, alafu ule ugonjwa ulionao haujapona, maana yake wewe bado kulipuka pepo. Ndio maana unaweza ukalipuka pepo hata mara 100, lakini uko vile vile. Nini kinasababisha pepo endelee kulipuka? Ni kwa sababu bado unashikilia vitu vya shetani. Mwingine, unaenda kwa Yesu wachi zinaa. Hivi Yesu gani atakaye kutendea wewe ambaye akijua kabisa bado unafanya zinaa, bado unafanya uzinzi, bado hujaokoka sawa sawa? Pepo likitoka kwenye maombi litakimbia moto. Likirudi huko kwa baridi tayari umeenda kuingia kwenye zinaa, analeta na wengine 7 walio na nguvu zaidi. Neno la Mungu linasema. Nataka nikufundishe mafundisho rahisi tu, sitaki kufungua sana Biblia. Lakini kila ninachokuambia hapa kipo kwenye Biblia. Kwa hiyo wewe unaenda unafanya masengenyo. Yaani wewe ni mtu wa kusengenya, ni mtu wa matusi, ni mtu wa manunguniko, ni mtu wa mizaa mbele ya Mungu. Unaenda kuombewa, ukirudi huku mtaani unasengenya. Shetani anaingilia kwenye masengenyo yako. Anasema mlango ule pale, anakuja anajipachika, anakaa anatulia. Kama vile ni mtakatifu. Anakusubiria mahali unahitaji kitu, ndipo anapokublock. Kitu kishafika malangoni, hakitokei. Sema yani ilibaki kidogo tu. Awalisha niahidi kila kitu, bado kusaini tu. Hiyo kusaini ndio shetani anakwenda anaiondoa. Kwa nini? Ana mamlaka. Kwa hivyo shetani ili akutese wewe anahitaji wewe umfungulie mlango. Sasa watu wengi mnafungua milango lakini hamjui kama mnafungua milango. Yaani unamfungulia shetani mlango na usijue kama unamfungulia shetani mlango. Hii ni hatari zaidi. Kwa hiyo ili uone Yesu, umuone Yesu katika maisha yako, ili Yesu ajidhihirishe katika maisha yako, kaa na Yesu sawa sawa. Kaa na Yesu kikamilifu. Usiwe mtumwa wa dhambi. Usifanye dhambi ambayo inaepukika. Jitahidi dhambi yako ambayo haiepukiki. Zipo dhambi ambazo haziepukiki. Unaweza kuuliza dhambi gani? Kwa mfano kuona vitu vibaya. Sasa mimi nimetembea, nimeona kitu kibaya, ndio nimeshakiona, sasa ningetembea hivi nimefumba macho, which is not possible. Kwa hiyo siwezi kusema nitatembea nimefumba macho. Kusikia, Mimi nimetembea zangu, sina ile mtu ametukana pale. Nimesikia ni dhambi, nimesikia matusi. Lazima niende mbele ya Mungu nikafanye toba. Unaweza ukawaza tu vibaya, ukawaza tu kitu kibaya, mawazo mabaya yanaweza yakaja tu. Unataka mbele ya Mungu, unaenda mbele ya Mungu kufanya toba. Lakini sasa wewe unafanya kitu ambacho yani wewe unakijua kabisa na unakikusudia, na kwenda kuvaa suruali makusudi. Suruali haitoshi, unavaa suruali ambayo inaonyesha maungo yako yote. Tena kwenye nyumba za ibada, yani nyumba za ibada zimeharibika kabisa siku hizi. Zimeharibika sana. Na sijui watumishi wa Mungu wameingiwa na kitu gani. Sijui ndio nyakati za mwisho, sijui ndio kujisahau, na watumishi wa Mungu wanayaona wakiwa wamekaa. Sasa na wao wamezoea. Yaani nafika hatua watumishi wa Mungu nao wanazoea. Sasa kule kuzoea wanaamua kunyamaza. Huko mwanzoni walisema, walisema, nafika hatua wanasema, tumechoka kusema. Lakini Mungu anatutaka tuendelee kusema ili watu wapone. Watu wafanye nini? Wapone. Mavazi. Mavazi yako yanaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana usione kwamba umuoni tu Yesu, usione kwamba mambo yako yafanikiwi, usione kwamba vitu havitokei, usione kwamba muujiza wako hauoni muujiza. Kila mtu amezaliwa ili afanikiwe, ndugu yangu. Kwa tunapoona mambo hayaendi ni kwa sababu ya sisi wenyewe mara nyingi. Ni kweli inawezekana koo zetu, wahenga, vitu vya zamani, vitu vya kale, lakini umeshampokea Kristo. Umekiri kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Watumishi wanakuhudumia kuomba kuvunja hizo madhabahu. Sasa madhabahu hazivunjiki sawa sawa kwa sababu wewe umezishikilia kwa vitu vingine ambavyo unafanya ama unatenda ama maisha ambayo umechagua kuishi sio maisha ambayo yana utakatifu kabisa kabisa ndani yake. Sio maisha ambayo yana utakatifu wa kweli ndani yake. Una utakatifu kweli, lakini bado vitu vya shetani haujaviacha. Vitu ambavyo shetani ndio anakukamata navyo haujaviacha. Sengenya. Unaona jambo dogo tu unasengenya. Uongo. Yaani kudanganya ndio maisha yako. Yaani huo ni tabu. Kudanganya tu unaona ni dhambi ndogo sana. Ndugu yangu, ngoja nikwambie. Hiyo dhambi ya kudanganya inaweza kupeleka motoni. Yaani ukidanganya saizi unyakuwa ukatokea hapa, oh, umeisha, umeenda tu motoni. Ndio maana ni bora kujichunga, ni bora kuelewa. Ndio maana watumishi tunaposimama kufundisha, tunakufundisha ili ujue, sio tubishane. Ili ujue, ukasome neno la Mungu, ukajue kwamba kutenda dhambi ndio kunamfanya mtu anafanya nini? Anakamatwa na shetani. Hebu tuangalie hao uzao wa Ibrahimu walikuwa wanasema nini. Yesu anasema hivi, nitasoma kwa haraka kidogo. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, maana Wayahudi waliomwamini, kumbuka Wayahudi hao walikuwa wabishi kweli kumwamini Yesu. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Hapa Wayahudi wakajiuliza swali, huyu anatuambia sisi tuwe huru kwa namna gani, wakati sisi hatukuwahi kuwa watumwa? Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Hawakuelewa Yesu anasema nini. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Kwamba wanapinga, yani Yesu anatuambia sisi tutakuwa huru wakati sisi ni uzao wa Ibrahimu. Kama unavyosema mimi ni Mkristo, kama unavyosema mimi nimeokoka, Yesu anasema wewe ni mtumwa. Nao Wayahudi wanasema hivyo hivyo, sisi sio watumwa. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha wanatenda dhambi, ndio maana wanakuwa watumwa. Twende mbele. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Naomba niishie hapa. Kwa hiyo unapoenda kwenye wokovu, unapomtafuta Yesu kwa namna yoyote, ukiwa mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Kwa maana ukitenda dhambi utabaki kuwa mtumwa wa dhambi, utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Haijalishi unatoa sadaka, haijalishi unatoa michango, haijalishi unapata upako, haijalishi unaona neema mbalimbali, haijalishi, ili mradi tu unatenda dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo inatakiwa uishi maisha yale ya kuikataa dhambi na kufanya toba mara kwa mara. Unapofanya toba unajiondoa kwenye nyororo, bondi ile ya minyororo ya kuwa mtumwa wa dhambi. Sasa unakuta mtu ana dhambi ambayo yani hiyo inajirudia tu, yani kila siku lazima afanye. Huyu ni mtumwa wa dhambi moja kwa moja. Kwa mfano wewe kusengenya, lazima wasengenye watu kila siku. Wewe ni mtumwa wa dhambi, umechagua kuwa mtumwa wa dhambi kwa sababu kusengenya ni kitu ambacho unaweza ukakiacha. Uongo, umekuwa muongo, simu zinafanya watu wanakuwa waongo. Unadanganya kila siku. Wewe ni mtumwa wa dhambi kwa sababu hiyo dhambi unaifanya kila siku. Hata ukienda kufanya toba mbele ya Mungu anasema haujakaa sawa sawa na mimi, kwa sababu hii dhambi unairudia tu kila siku na unaweza ukaiacha. Utumwa wa dhambi.
Sasa vitu vidogo vidogo wewe unaona vidogo hivi, ndio shetani anapokung'ang'ania. Unajaribu kuomba hiki hakitokei, unajaribu kufanya hiki hakiwi, mbona mambo yangu yanachelewa, mbona maisha yangu hayaendi sawa sawa, mbona nimekuwa hivi? Yesu aliishi maisha fulani ambayo alitufundisha kukaa kwenye uwepo. Yesu hata kwenye kujibu, alipomuudhi alijibu kwa namna fulani. Alikataa kuingia kwenye mtego wa aina yote. Anatufundisha kwamba na sisi tukatae kuingia kwenye mitego ya shetani. Tunao udhaifu kama wanadamu, tubaki nao. Lakini ile mitego ambayo shetani analeta kwetu tuweze kuiepuka mimi na wewe, na inaweza kuepukika. Una ndoa yako, una mke wako mzuri, una mume wako mzuri, mnapendezana wenyewe, huku mnakaa mchepuko. Kanini? Mnachepuka. Halafu unasema mimi Bwana Yesu atende. Atatendaje? Yaani anatendaje wakati ndani yako kuna kitu kinamkataa, kinamfukuza? Ule uhuru wa Yesu kukaa ndani kwako haupo. Tayari umeshaweka beri, umeshaweka ukuta. Umeweka kizuizi cha kumzuia Yesu asifanye kazi kwa 100%. Unajua Yesu anaweza kuwa anafanya kazi ndani yako na dhambi zako, lakini hafanyi kazi kwa 100%. Sasa unaweza ukaridhika na hicho ambacho Yesu anakutendea. Pengine ni kwa neema tu. Kwa neema tu anakutendea. Kwa huruma yake tu anakutendea. Wewe unafikiri uko sawa sawa, mbona nasikiliza miziki ya matusi, lakini mbona mambo yangu, mbona biashara yangu inaenda? Je, inaenda katika vile viwango ambavyo Mungu anavikusudia? Lakini hata kama inaenda katika vile viwango ambavyo unaona wewe ni sawa sawa, ujue ni kwamba likitokea la kutokea, siku ya mwisho itakapofika, kama vile anavyosema itakuja kama umeme, ujue umeenda. Sio umeenda mbinguni, umeenda kwenye ziwa la moto. Hii sio hukumu, hatumhukumu mtu. Tunasema kile kitu, neno ambalo linataka tuseme, neno ambalo linafundisha, kitu ambacho neno linatuelekeza kufanya, Roho wa Mungu anachotuelekeza kufanya, ndicho hicho ambacho kimo katika Biblia Takatifu. Kwa hiyo unapoona miujiza itokei, watu wengi wamekuwa wanatafuta miujiza. Miujiza unayo mwenyewe, unaishi maisha ya upendo, unapenda ndugu zako, unapenda jirani zako, unawapenda adui zako hata kama hawakupendi. Neno linasema hivi, mpende adui yako, waombeeni wanaowaudhi. Sasa je, unayafanya hayo? Au ndio maadui zako wamekuwa maadui kweli kweli, unarushiana mapanga? Wanaokuudhi unawaombea au ndio unawatukana? Unakaa vizuri hapa? Kwa hiyo Yesu alichokiagiza, kila kitu ukikifanya, maana yake unakaa kwenye njia sahihi, na lazima utaona ule utukufu wa Mungu ndani yako. Lazima utukufu wa Mungu utajidhihirisha. Lazima Yesu atajidhihirisha katika maisha yako ya kila siku. Lazima atajidhihirisha kwa sababu umekaa katika njia iliyo sahihi. Uwepo. Kwa hiyo ukiwa wewe haufuati njia ambayo inampendeza Yesu Kristo, maana yake ni kwamba yani wewe kazi yote unayoifanya ni kujisumbua tu. Utaenda kwa watumishi utamaliza. Utaenda kwenye semina za kiroho utamaliza. Utaenda kwenye makongamano utamaliza. Yaani unakuta mfano, yani mtu ameolewa akaachana na mume wake ama akaachana na mke wake. Amekaa we, anaishi na kimada. Unaishi na kimada ama unaishi na hawala yako. Alafu unafikiria kwamba ni mimi sijui nifanyeje nifunge ndoa, wakati ulikuwa na ndoa tayari. Watu nyinyi akili zenu mnapeleka wapi? Ndoa ni agano, ndoa sio mchezo wa kuokota kikopo sijui nini kibatari sijui. No, ndoa ni agano. Agano ambalo halivunjiki kijinga kijinga hivyo. Kama linavunjika kuna taratibu zake ambazo ni nzito kweli kweli. Wewe una kisababu chako cha kipumbavu kabisa, umemwacha mume wako, umemwacha mke wako. Hauwezi kwenda kuolewa, ndio maana hakuna kanisa linafanya hiyo shughuli. Ulikuwa unaolewa, umeolewa ndio. Ah, okay. Na wewe umeoa ndio. Ah, basi nendeni mkarudiane, hakuna namna. Ama la mkafunge ndoa serikalini. Sasa ishakuwa ndoa ya serikali, sio tena ndoa ya kidini, ndoa ya kiimani, ndoa takatifu. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa unakuta mtu anafanya kitu makusudi, yani watu wengi wanashindwa kuona wokovu wakifanya vitu makusudi kabisa. Unafanya kitu makusudi. Wewe angalia simu yako, anza kuchunguza. Shika simu yako, angalia kwenye message. Message zako unaandika nini? Unajibu watu nini? Unawaelekeza nini? Unawaambiaje? Unatamkaje? Nini kinatokea? Jichunguze kwanza hapo afu niambie. Unaona nini? Message zako zinaandika nini? Matusi yanahusika. Ukiona matusi yanahusika, ndicho ninachokisema. Wewe hujamchagua Yesu bado, bado upo kwenye kitu kinachoitwa vuguvugu, na ndio kitu kinatesa Wakristo wengi sana. Kitu kinachoitwa vuguvugu. Hawataki kuamua kwenda kwa Yesu moja kwa moja kwa sababu kuna vitu wakiviacha wanahisi kama wanaumia. Kumbe huko kuumia mnakoona ndiko kuokolewa kwenu. Simu tu. Unapokea simu yako, unachosema ni kweli? Unaongea kweli muda wote? Au ndio uongo umetawala? Dunia imetawaliwa na uongo.
Sasa uongo tayari ni kazi ya shetani. Shetani ndio muongo. Uongo kaleta shetani, sio Mungu. Mungu ni kweli tupu, ni uaminifu mtupu, ni utukufu mtupu, ni hekima tupu. Kweli nzima ipo kwa Mungu. Wewe ukiona anadanganya maana yake ni kazi ya nani? Ya Ibilisi. Ni kazi ya shetani. Kwa hiyo ukidanganya ni kazi ya shetani. Umekubali kazi ya shetani. Huku nasema ninamkataa shetani, huku unamkubali shetani. Na mambo yake yote huku unayakubali. Na fahari zake unazikataa, huku unakubali vitu ambavyo vinahusiana na fahari zake. Hela zako zote unacheza kamari. Kamari si ni hela shetani. Lakini naita kubeti. Sikiliza nyinyi mnaobeti. Endeleeni kubeti. Sitaendelea kuambia kwamba haifai. Hiyo ni kamari na Mungu hataki kamari. Sasa kama uelewi, endelea kubeti. Nyakati zinakuja kama zile za Nuhu. Kama zile za Nuhu. Watu wanabeti, watu wananyakuliwa. Utakaposema la haula, tayari mchezo umekwisha. Walikuwa walisema mchezo umeshaisha. Hiyo ndio ubaya. Yaani wakati mbaya utakapofika, hautokuwa na la haula. Hautokuwa nasema mama, Yaani aliye tayari, aliye shambani kaenda, aliye kitandani kaenda, aliye kwa sokoni kaenda, wanabaki sasa wale ambao watajua na sasa ngoja hapa tuone itakuwaje. Kwa hiyo tengeneza maisha yako sasa. Badilisha maisha yako sasa wakati upo. Na uzuri kutengeneza maisha ni swala la sekunde moja. Yaani wewe kuamua tu sasa kuyatengeneza maisha yako. Umeamua tu kwamba sitaki kusikiliza hizo nyimbo za matusi na acha nazo. Sitaki kusikiliza nyimbo za duniani kwa sababu za tukana tukana. Sio zote, lakini nyingi ni matusi. Sasa ni heri kujiepusha nazo. Matokeo yake unafurahia, unaweka status. Mwingine kabisa anatoka kanisani anaweka status na nyimbo ya namna hiyo, yaani wimbo ambao unatukana, yani ili mradi tu maisha yanakwenda. Kwa sisi kazi yetu ni kuonya, kazi yetu ni kufundisha, kazi yetu ni kuleta neno la Mungu. Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe kupitia neno, nami nasema na wewe kupitia neno. Likusikie neno la Mungu ni taa na limuliki katika maisha yako. Neno la Mungu likamuliki katika njia yako ili ujue na uone hiyo njia unayotembea ni njia ambayo ni sahihi. Unatembea kwenye njia sahihi ama unatembea kwenye njia ambayo wewe ndio umejiamulia kutembea? Ili uone Yesu, ili umuone Yesu katika maisha yako, fuata haya ambayo nakwambia. Unapompokea Yesu, mpokee na vitu vyake vyote. Unavyomkataa shetani, mkatae na vitu vyake vyote. Mizizi ya dhambi achana nayo kabisa. Usifikiri kwamba kuna mchanganyo wa aina yoyote, mavazi, tamaduni, aina ya namna mnavyoamua kuishi maisha yako kwa ujumla, yawe ni yale yenye kumpendeza Yesu, yale ambayo yanafanana na ukweli, yanaofuata ule ukweli, kweli tupu, wala sio kweli ya nusu nusu. Hakuna kitu cha kusema ngoja nidanganye kidogo. Ndugu yangu, sumu haionjwi. Kaa hapo vizuri tu. Sumu haionjwi. Ukionja sumu umeenda. Ukinywa sumu hata kama ulikuwa hujui umeenda. Kwa hiyo shetani ni sumu. Ukimtaka Yesu ni maziwa, ni uzima. Kwa hiyo usije unakunywa sumu unamfuata Yesu. Unakunywa sumu unamfuata Yesu. Yesu anasema nitakutapika. Na kuona unanifuata, unaondoka unanifuata, nitakutapika. Kwa hiyo kaa vizuri na Yesu ili uone udhihirisho wa Yesu katika maisha yako. Kama unavyowasikia wengine, na wewe itakushuhudia hiyo nguvu. Ili Yesu afanye kazi ndani yako, mfate kwa 100%. Usiruhusu kitu kingine chochote kikamsaidia Yesu. Hapana. Yesu anajisaidia yeye mwenyewe. Mungu anatenda kazi yeye mwenyewe kwa vile ambavyo atakuelekeza ama atakavyotaka kukuhudumia. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Ni imani yangu ya kwamba kwenye somo hili kuna kitu utakuwa umejifunza, kama sio kimoja, viwili, vitatu, vinne na kuendelea. Hakuna somo linalokwenda bure. Nasema neno la Mungu likiwa na pumzi yake linafaa kwa mafundisho. Ndio hili hapa. Ndio tunafundishia. Haukudaka hiki utapata hiki. Haukujua hiki utakijua kile. Na Mungu atakubariki. Amua kubadilika sasa na Mungu abadilishe maisha yako. Ukiamua kubadilika kweli kweli, na Yesu atakubadilisha kweli kweli. Share mafundisho yako kwa wengine. Unapoingia kwenye channel yetu, usisahau kulike, kucomment, kushare kama ninavyosema watu wengine labda yeye kufikiwa na mafundisho haya. Utakapo share basi watabarikiwa, nawe Mungu atazidi kukuinua. Kuna namba za simu hapo, unaweza ukatupigia popote ulipo. Una changamoto, unahitaji mazungumzo ya private, una jambo unataka ushauri, una jambo unataka litendewe, una jambo unataka tukusaidie, una ndoto inakuchanganya unataka kutafsiriwa, namba hizo hapo, tupigie. Nje ya nchi namba ya WhatsApp hiyo inaanza na 0774 No, hiyo namba ya Airtel ya 0781 unaweza ukatucheki hapo kupitia namba ya WhatsApp. Kuna namba hapa inaonekana hapa nyuma, hii hapa ya Airtel ya mwisho 720. Usipige hiyo, bado inatusumbua, haipatikani, bado tuko kwenye mihangaiko ya kuirekebisha. Lakini namba inaonekana hapo nyuma nyingine ya 774 unaweza ukapiga tu, inafanya kazi na utatupata na Mungu atakuhudumia kadiri vile ambavyo ametaka kukuhudumia. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo. Najua ninaposema timu ya Mikono ya Kristo tupo wengi, ila mara nyingi tunaonekana hapa wachache, lakini hii timu tupo wengi. Nasema kwa niaba ya timu nzima Mikono ya Kristo. Lakini vile vile kabla sijamalizia, tuna kipindi kipya tuendelee kusema kila Jumapili tunakuwa live saa 8:30 mpaka saa 9:30 tunakuwa na mafundisho mbalimbali. Kwa hivyo usikose kufuatilia, tunakuwa na mafundisho mbalimbali kila siku ya Jumapili live. Kila Jumapili tunakuwa live, labda tupate changamoto tu, lakini kila Jumapili tunakuwa live saa 8:30 mpaka saa 9:30. Hadi wakati mwingine, bye bye.